Niguse Tena sehemu ya 39. Kabla ya kuendelea na kukumbusha, usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube. Ilipoishia, nilinyamaza kimya. Akaanza kuhesabu kama alivyofanya kwa Bruno muda huo. Namsikia kwa tabu kutokana na kelele za uchungu Bruno alizokuwa anazipiga. Endelea, aliniuliza kwa mara nyingine, sikumjibu. Akaniangalia kwa hasira taratibu. Akaanza kufungua zipu ya suruali yangu, ila kabla hajafanya hivyo Bruno akasema, huyo hajui chochote, mwache. Hivyo wewe ndio unayefahamu, si ndio? Aliuliza yule dada, ambapo aliniacha pia. Muda huo huo nikafunguliwa na kurudishwa kwenye kile chumba nilichokuwepo mara ya kwanza. Nikawekwa na wafungwa wengine. Nilikaa macho mpaka asubuhi nikiwa namuwaza Bruno. Sikujua masaibu yaliyokuwa yanamkuta kule, na nilitokea kumchukia sana yule dada kwa aliyomfanyia Bruno. Kulipopambazuka niliitwa kwenye chumba kingine. Nilienda nikiongozwa na polisi wawili, na nilipofika nilimkuta Julie na Judy wamekuja kunisalimia. Nilifurahi sana kuwaona. Kwanza Julie akaniuliza, kwa nini wamekuleta humu? Wameniambia nilikuteka wewe na Judy. Nimempa madawa ya kulevya. Umeniteka saa ngapi? Mimi hujaniteka. Polisi aliyekuwepo pembeni alitusikiliza kwa makini akauliza, nyie mabinti msichezee jeshi la polisi, kati yenu nani alikuja kushtaki dada yake ametekwa? Ni mimi, ila nilihisi tu, sikujua kuwa alikuwa na nia nzuri na mdogo wangu, alijibu Judy kwa unyonge. Kumbe yeye ndio alipeleka taarifa polisi kuwa nimemteka mdogo wake. Mimi na Julie tulitazamana kwa mshangao, na baada ya ukimya wa muda mfupi nikarudishwa kwenye kile chumba ambapo sikukaa sana. Nikaja kuitwa na kuambiwa nivae viatu vyangu nipo huru. Nilifurahi sana, haraka nikafanya hivyo, na nilipotoka nje nikawakuta Julie na Judy wananisubiri. Kumbe wao ndio waliofanya mpango. Nikatoka. Julie alinikumbatia akanipa pole kwa matatizo yote niliyoyapata. Waliita taksi, tukapanda kuelekea nyumbani. Njiani Julie akaniambia, mpenzi, siku hizi hatukai tena hosteli, baba katupangishia nyumba vizuri sana. Unaonekana huna furaha mpenzi, kwa nini? Nipo sawa kabisa. Niliongea hayo ila nilikuwa namuwaza Bruno na jinsi ya kwenda kuonana na tajiri wake ili akamsaidia, na wakati wote Julie ndio alikuwa muongeaji. Judy alikuwa pembeni amekaa kinyonge, na hisi alikuwa na wasiwasi kuwa nina hasira naye kwa kitendo alichofanya cha kunishtaki. Nilishangaa gari linaingia kwenye nyumba moja nzuri sana nisiyoifahamu. Nilimuuliza Julie, akaniambia pale ndiyo wanapoishi kwa sasa. Nikawaambia, ila mimi nilitaka mnipeleke kwangu nikapumzike, pia nibadilishe nguo. Hapa pia ni kwako baby, nguo nitaenda kukuletea, utanipa funguo, wala usiogope kuhusu hilo. Kwanza vua nguo ukaoge, utoe mikosi ya kule mahabusu. Aliniambia hayo Julie huku ananishika mkono. Tunaingia ndani. Judy alielekea chumbani na kutuacha mimi na Julie pale sebuleni, na Julie baada ya kunionyesha bafu aliniacha nikiwa naoga, yeye akatoka. Baada ya dakika kadhaa alirudi akaniambia anafika sokoni mara moja. Kwa kuwa pale na sokoni sio mbali sana, kwa jinsi alivyonielekeza nilimkubalia pia. Akaniambia ataenda kwangu kuniletea nguo za kubadilisha. Nilipomaliza nilijifunga taulo nikarudi sebuleni ambapo nilimkuta Judy amekaa anaangalia TV, mimi nikakaa kwenye sofa lingine. Judy aliniangalia kwa jicho la wizi, alafu akaniambia, Abasi, upo sawa? Ndiyo, wewe ndiyo naona kama una wasiwasi na mimi. Nahisi nimekukosea sana, naomba nisamehe. Wala usihofu, ni haki yako kumlinda dada yako. Asante kama umenisamehe. Aliongea kwa furaha akaelekea chumbani huku anafurahi sana. Baada ya muda akatoka na kanga moja kisha akaingia bafuni. Nilimsindikiza.
kwa macho huku naangalia jinsi alivyoumbika. Huko nyuma Judy na Julie walikuwa wembamba wa wastani, ila owowowo walikuwa nalo haswa. Judy alipomaliza kuoga alitoka na ile kanga moja akaja kukaa kwenye lile sofa niliyokuwa nimekaa naangalia TV, ila akawa ananiangalia sana. Badala ya kuangalia TV nilijifanya simuoni. Mara akalaza kichwa chake kwenye miguu yangu huku ananiambia, "Nina usingizi, kalale kitandani, nataka hapa hapa." Aliongea kwa sauti ya kudeka huku ameangaliza mdomo usawa wa dunguso yangu iliyokuwa imefunikwa na taulo kwa kuwa ilishaanza kusachi netweki. Judy alianza kuimumunya kwa staili kama anaing'ata, nikahisi raha ila nikatamani niitoe kwenye ile taulo. Aliendelea na zoezi lile muda huo mimi nampapasa mgongoni na taratibu akafungunua ile taulo. Sasa akaanza kumumunya mpini wangu ambapo nilihisi raha maradufu kutokana na joto la kwenye mdomo wake. Alipanda mpaka kifuani kwangu. Muda huo nimeshafungua ile kanga yake. Wote tupo kama tulivyozaliwa, nikiwa nimekaa pale sofani. Alipanda akajiweka sawa, akaweka dunguso yangu kwenye utamu wake, akaanza kuukalia taratibu. Ilikuwa inaingia kwa tabu. Inaonekana hakugongwa muda mrefu. Mechi ilianza huku amenikumbatia mimi nikawa nachezea chuchu zake kwa ulimi wangu, wakati huo anaenda chini na kurudi juu, wakati naendelea kupata raha na Judy pale sofani. Mara mlango ulianza kugongwa kwa kasi ya ajabu. Tulishtuka, ila wakati tunajiuliza ni nani, mara tulisikia Judy anahema sana huku anasema, "Fungueni mlango na uwawa." Itaendelea.